Wakati mimi kuna watu fulani sitaki kuwasema, niliwaomba wanilimie shamba. Watu hapo wanajua sana. Sasa nikawa na kaeneo fulani nikafuga kuku wawili watatu. Kuku wengine wana vifaranga. Kwa hiyo watu wakawa wanalimia shamba. Lakini nikasema kwa sababu kuna panya nikaweka paka ili afukuze wale panya. Basi wale paka, yule paka akawa anafukuza kweli panya. Ila panya wakaisha. Yule paka akaanza kula vifaranga. Wale wananchi wakaniambia, baba, huyu paka mbaya anakula vifaranga. Nikamwambia mueni. Wakasema sawa baba, tutamuua, hamna shida. Mimi nikaondoka nikaja zangu Kigoma. Jamaa akasema tumeshapewa ruhusa ya kumuua panya. Kwa hiyo akachukua ile paka, chinja kidogo kwa ile damu akanywa wote. Yaani ni chakula, baadaye wakachinja wakamchuna vizuri, wakamkanga, wakamla. Ni chakula cha kawaida tu. Kwa hiyo hakuna miujiza yote kwa manyaunyau pale. Nikasema mimi manyaunyau nakuja hata kama unakunywa damu za paka mimi nakuja huko. Baadaye nikaenda mbele kidogo, naomba sasa nielekeze nipande gari gani? Mimi nataka nifike kule. Leo manyaunyau wewe unamtumikia Mungu namjua, mimi namtumikia Jehova. Leta mkono wako tuone nani mwenye nguvu. Akaniambia, bwana wewe ni vipi? Mbona wewe mshari? Unakuja kufanya nini huko? Sasa nakuja ili tupimane nguvu. Na nikwambia nataka kupimana nguvu. Bwana wewe niache mimi bwana, niache mimi bwana. Wewe fanya mambo yako na mimi fanya mambo yangu.